Zote hizo hazijafanyika. Basi unadhani sisi tutafanyaje? Tunaishije? Mashine tatu tumefukuzwa, watu wapo. Kwa nini wapo? Migambo wanakuja huku baada ya kuwatoa watu kule. Tunataka mkuu wa mkoa ndo aje hapa, sio kwingine. Mkuu wa mkoa aje. Tumechoka.
Hawa abiria wachache wanaoshushwa hapa leo tena hamtaki, wanataka tufanye nini sasa? Sisi wenyewe tukija hapa tukishushwa ili tuingie sokoni haturuhusiwi, tupite juu, tupite wapi? Acheni mambo yenu, kama turudi sehemu zetu waseme si hatuna mama hapa, tunarudi kwenye shinga.
Sisi kama viongozi tunaendelea kujadiliana na wenzetu tuone ni namna gani halmashauri wanakuja hapa watatue hizi changamoto, wasikilize halafu waseme hizi changamoto wanafanyaje.
Hivi halmashauri wanafeli wapi katika hili sakata?
Ndicho hili swali wanatakiwa kuuliza wao, lakini mimi ninachoweza kusema kama kiongozi, soko hili linataka maji. Maji ni shilingi 300,000 tu, 300,000 tu ambayo mtu yeyote anaweza kutoa. Halmashauri inashindwa 300,000 kuwekeza hapa maji. Lakini pia kuna mambo mengi, umeme tu wa kuweka kwenye haya masoko. Tunatoa kwenye lile soko kule juu, soko kuu la soko la Mwamwindi tunatoa kule, wameshindwa kutuwekea umeme, lakini wao ndio waliotuahidi kwamba tutawalipieni umeme mpaka pale tutakapoingiza umeme wa kwenu. Lakini cha kushangaza hawajawahi kulipa hata siku moja. Watu wanaumia, tunawachangisha hela za umeme karibia kila baada ya siku 4 wanachanga hela ya umeme. Hela wanatoa wapi? Mazingira yenyewe ni haya, mazingira ni magumu kama mnavyoyaona. Haiwezekani, haiwezekani.
Wanakula rushwa, wanapokea mali za watu ambao wanafanya biashara sehemu ambazo tulikubaliana tutoke. Hao wanakula rushwa. Ndio.
Alafu wanaofanya kazi saizi pale mashine tatu sio machinga halisi.
Tumekata mitaji yetu nyumbani, tunategemea kama sisi familia. Tumekuja hapa tumekata mitaji. Anatoa kila siku amani. Atatoa 150. 150 kwetu. Maduka mbona imewapa mitaji yao? Tunataka haki zetu. Tunataka mkoa afike hapa. Sisi familia inanitegemea. Familia inanitegemea. Mimi ndio baba, mimi ndio mama katika familia yangu. Na bado anataka kunyanyasa. Kwa hiyo sisi tunataka mkuu wa mkoa aje hapa.
Nadhani mkuu wa mkoa akishafika ataweza kutatua tatizo.
Tunamtaka yeye aje hapa. Suluhisho litapatikana mkuu wa mkoa akishafika hapa. Umeelewa? Mkuu wa mkoa akishafika hapa, suluhisho litapatikana. Tumechoka. Mitaji inaendelea kuyoyoma. Watu walikuwa na mitaji mikubwa, leo hawana mitaji. Watu wamekuwa ubao kule. Watu wanakuja na pesa zao, wanaanza kututongoza kuja tumechoka. Unaona ni haki? Anakuja mwanamke anakutongoza, unaona ni haki? Tumechoka na
Naye atuambie kitu kimoja kwamba machinga wote warudi mjini, kwa sababu sasa hivi unavyoona, mimi nakwambia, na mwandishi uwe shahidi, ukiona mashine tatu biashara inaendelea. Je, turudi barabarani? Watu tulikuwa na magoli yetu mashine tatu Miomboni, tumeacha ili kutii serikali. Kwani serikali haitaki kutuelekezea mambo yetu? Au tukifanya
Watu wote tunaoona hapa wana madai ya msingi sana dhidi ya hili soko na masoko yote yaliyoko Mlandege. Wakati mwingine sio matakwa yetu hawa watu kufanya wanayoyafanya, lakini wao wamefunga ofisi zetu wote. Wamekuja kwenye ofisi zetu wamefunga, wanasema wanataka na hawana imani na viongozi wao dhidi ya madai yao ambayo wamekuwa wakiwaelekeza kwa ajili ya kutatuliwa. Halmashauri ya manispaa ya Iringa ina tatizo, tena tatizo la kudumu, kwa sababu haiwezekani hawa watu tunaoona hapa wote kwenye hili soko zaidi ya 700 ameweka hela mtu tu baki ambaye sio sehemu ya watu wanaokusanya fedha za halmashauri, lakini wao wanashindwa hata kuleta bomba ya maji, wanashindwa kuwa karibu na hao watu. Wadhifa wamekuja kwa dampo, kwa maumivu walionayo pia tunayo. Jambo moja ambalo hatukubaliani kama viongozi, hatukubaliani kufanya vurugu, of course hawajafanya, lakini mwisho wa siku kufunga barabara, kwa sababu ni kweli kwamba kama kiongozi siwezi kuruhusu mtu afunge barabara, lakini tunachotaka kusema wanafanya hivyo kwa sababu ya hasira walizonazo dhidi ya mahitaji yao kwenye msingi wa biashara wanazofanya hapa. Hapa serikali imewadampo watu, haiwezi kuwa sawa haya mambo wanayofanya.
Na inajua, lakini pia sehemu ambazo watu wameondolewa wapo waliowaruhusu ni hao wa manispaa. Yaani wanawaambia waende afu wanarudi kusema rudini tu kwenye yale maeneo. Adhifa amefanya vitega uchumi leo anakula rushwa. Huwezi kuwa sawa. Hatupendi kugombana sisi.
Mnafikiri mkuu wa mkoa anaweza katatua kero yenu?
Ana uwezo, yeye ndio mwenye mkoa wake, tuna imani. Mimi na imani sana na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Changamoto kubwa iko kwenye halmashauri. Ndio kubwa. Viongozi wetu wasimame, japo tunaamini kwamba hawa watu wasikilizwe na watatuliwe kero zao. Kwa sababu halmashauri yetu kila kitu ni mabomu. Bajaji kuna mgogoro mabomu, machinga mabomu, si nini mabomu, si bodaboda, si mabomu, kila kitu. Haiwezi kuwa sawa hii kitu. Inaleta tabu sana. Yaani viongozi wanatumia akili gani kuwaza kwa ajili ya matatizo ya wananchi?